Sasa wewe engineer unasimamia nini anaweka tope hapa? The moment anaweka tope unamwambia atoe aweke hiyo murram inayotakiwa. Ndio usimamizi huo. Wewe unataka kusimamia kazi mpaka mwisho wa kazi, unajua umemsimamia kazi. Sasa kama murram umeshindana kuweka, huu udongo uliwezaje kuweka? Sasa unaweka kwa muda, weka murram kwa muda. Usiweke tope kwa muda. Leo kesho lazima njia ipitike. Sasa kama haya magari yanapita na watoto wa shule yaje kupinduka, ninyi mko hapa. Watu wanateseka, wanalalamika. Sasa wewe sio kuifanya serikali ilalamikiwe na watu wakati fedha umepewa, kazi umepewa, kazi yako ni kufanya kazi. Mzalendo umeaminiwa. Tunataka tuone imani ya Mheshimiwa Rais kwako kukupa kazi unaifanya hapa.
Lakini hii hali inaumiza hata sisi wapita njia, tunateseka sana, kwa sababu ukipita hapa na mzigo hauwezi ukapita nao, lazima ushuke. Unaona, mzigo kama gunia hauwezi ukapita nao kabisa.
Na watu tunahangaika sana, leo magari yalikuwa yanazama. Kwa hiyo tunaomba tupate msaada mapema, ingalau barabara itengamai ikae vizuri. Karavati hazijakaa kama inavyostahili kwa dhulumia fedha za serikali zinazotolewa.
Kwa majina naitwa Engineer Simon Munge Telefonas, kaimu meneja wa halmashauri wa wilaya ya Mpanda. Mkataba huu wa Mpanda Kasokola ulikuwa ni mkataba wa siku 180 ambapo ulianza mwezi wa 9, kutokana na hali ya mvua ukaja ukaongezewa siku 45 ambao unatarajiwa kuisha tarehe 18 mwezi wa 4. Mkataba huu una gharama ya milioni 459 na laki 8.
Kwa majina naitwa Kizito Maganga, mkurugenzi wa kampuni ya Duzenge Company Limited. Tumepewa siku 3 tuweze kufili makalavati yote kwa gravo, na sisi tunamwahidi ndani ya siku alizotoa tutajitahidi kazi itatendeka vyema na watu watapita bila shida yoyote.
Kukagua barabara hii, barabara ambayo Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya kutengeneza na kurekebisha barabara hizi zipitike, wananchi wapite kwa raha zao. Na hakikisha kwamba hii njia inapita kwenda chuo chetu cha VETA Mpanda, inakwenda kwenye shule watu wanapita, inaunganisha maeneo mengi mpaka inaunganisha, ni barabara inaunganisha wilaya mbili, inakwenda mpaka halmashauri ya Nsimbo, halmashauri ya Tanganyika. Sasa kama tukizembea, mkandarasi huyu yeye anaweza asiumie kuona kwamba inachelewa kupita, lakini wananchi wanaumia. Na sisi tuwaahidi wananchi kwamba hatuko tayari kuwatesa wananchi kwa uzembe wa mkandarasi. Lazima mkandarasi afanye kazi kikamilifu kwa wakati, kwa muda, kwa ubora ambao unatakiwa, na mhandisi lazima usimamie kikamilifu.